Ya ebana, naweza nikasema mambo yameendelea kutaradadi. So ukipitia kwenye Instagram ya Baba Levo kuna ujumbe ambao ameweza kushare kwa baadhi ya wadau au kwa baadhi ya mashabiki. So ujumbe ambao ameweza kushare Baba Levo kwenye Instagram yake ni ujumbe ambao umepokelewa vizuri na baadhi ya watu, lakini ni ujumbe ambao umekuwa wa kitofauti sana. So hii sijajua, kwa sababu tunaamini kuwa Baba Levo ni moja ya machawa au watu ambao wanakuwa karibu sana na Diamond Platnumz. So kwenye ukurasa wake wa Instagram, so Baba Levo ujumbe aliokuwa ameweza kuandika akidai kuwa kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitaftie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB 2025. So iko hivyo. Huo ni moja ya ujumbe ambao ameushare Baba Levo. So tunafahamu kuwa Baba Levo yupo karibu sana na Diamond Platnumz, pia ni bosi wake. Lakini baada ya Baba Levo kushare hiyo posti, so kuna comment ambazo zilikuwa zipo. So moja ya comment hii, kuna mmoja alikuwa amemuuliza Baba Levo, wewe ndio msemaji wake, vitu kama hivyo hivyo. Vitu kama hivyo. Lakini so kuna mwingine alikuwa ameandika sasa Lavalava anafanya nini sasa? Vitu kama hivi hapo. So mbona ya hii ngoja tuachane nayo. Kuna moja ya comment pia ameandika ila Mbosso angebaki usafini, kisha akamaliza na emoji akiwa kama ana fly fulani hivi. Pia kuna mmoja yeye alikuwa ameandika kabla ya yote Mbosso akumbuke kuna WCB, kuna Simba, kuna Wasafi Media, kuna pesa, alafu kuna kipaji chake. Hapa sasa atabaki na kimoja tu, kipaji chake mwenyewe. Je, anavyoona atatoboa? Vitu kama hivi hapo. So haya ni baadhi ya hizi ni baadhi ya comment baada ya Baba Levo kushare ujumbe kijibango kuwa akidai kuwa kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitaftie mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB kwa mwaka 2025. So iko hivyo. So itakuwa ni mwendelezo mzuri au itakuwa ni sapoti kubwa sana. Tunaamini huku kitani pia kuna wasanii wapya ambao wanafanya vizuri zaidi. So kama kwa mwaka huu 2025 kama alivyokuwa ameandika Baba Levo kana kwamba watasainiwa wasanii 9 pale WCB, basi itakuwa ushindi sana.
Ya, tukirudi kwenye swali, unadhani kwa nini mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameweza kuchoma moto gari aliyokuwa amepewa kama zawadi na Nabii Joe David?
So kuna namna atakuwa ameweza Diamond Platnumz kuinua baadhi ya vipaji vya watu kutokea Tanzania.
So shusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo.
So hayo alikuwa ameandika Baba Levo mwenyewe, B Ba Levo fundi majumba kama anavyojiita. So hivyo mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na hii? So utashusha comment yako na mimi nitakuja kupita nayo yeah.